SAVP TV. Pamoja katika ukweli. Don't forget to subscribe, to like, share and comment. Kuzitazama kweli za Biblia, uchambuzi wa kina ndani ya maandiko matakatifu, majibu kwa maswali ya kutatanisha, faraja na tumaini kwa waliokata tamaa. Vyote hivi vinapatikana katika kipindi hiki cha Mada katika Biblia.
Mpenzi mtazamaji, ninapenda kukaribisha katika kipindi cha Mada katika Biblia. Pamoja na mimi leo niko na David Opanga ambaye tutakuwa pamoja katika kujadili mada ya muhimu ambayo inahusiana na ufufuo wa Musa.
Naam.
Karibu sana David.
Asante sana.
Na kwa kuanza kipindi chetu nitamwomba David aweze kutuongoza kwa ombi. Karibu sana David.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena ya kujadili na kukufahamu zaidi. Tunapokuwa tukifungua kipindi chetu, tunakusihi ukatunyenyekeshe katika miguu yako na kutukusudisha kwa hili ambalo umekusudia sisi kulielewa siku ya leo. Tunamwombea na mtazamaji pia, ukambariki na ukampatie mafunuo zaidi katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amina. David, leo tuna mada moja ya muhimu sana katika maisha yetu, na mada hii inahusiana na ufufuo wa Musa.
Naam. Ya, ni kweli.
Lakini ufufuo wa Musa unasimamiwa na fungu moja katika maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza na fungu la 9.
Naam, naam.
Labda niisome kwa kuanza, alafu tutaweza kuendelea.
Ni kweli.
Neno la Mungu linasema ya kwamba lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Hili fungu ni la pekee sana. Kwanza labda Devi, unaweza ukasema huyu Musa ni nani kwa muktadha wa mada yetu leo katika Biblia?
Ni kweli.
Karibu sana.
Kwa muktadha wa mada yetu nakushukuru sana. Musa ni nabii katika Israel. Na nabii huyu ni nabii pekee ambaye alifanikiwa kuonana na Mungu uso kwa uso. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 34 mstari wa 10. Na kuna sifa zingine za Musa ambazo tungependa mtazamaji azielewe. Sifa mojawapo ni alikuwa ni mtu mpole zaidi duniani kwa wakati ule. Soma Hesabu 12 mstari wa 3. Lakini Musa huyu ni mwandishi wa vitabu 6 vya Torati.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ya mwanzo kabisa wa Biblia.
Ya mwanzo kabisa wa Biblia. Kwa hiyo na ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza tunashuhudia kwenye Biblia, kama ulivyosoma hili fungu la Yuda 1:9, malaika mkuu Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe anaupigania mwili wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliheshimiwa sana na Mungu Musa.
Sawa kabisa.
Naam.
Asante sana kwa maelezo ya awali ambayo yanatuonyesha huyu Musa ni nani. Hebu kidogo tujaribu kujikita katika ili fungu ambalo linaongoza mjadala wetu siku ya leo. Uzuri umetueleza wazi ya kwamba Mikaeli malaika mkuu hapa anasimama ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na tunafikiri ni kwa nini na inakuwaje hapa kuwe na majadiliano kati ya Ibilisi na Mikaeli? Kwa nini iwe hivi? Karibu.
Asante sana, nakushukuru sana. Ni kweli kuna majadiliano na yapo kwa mujibu wa kitabu cha Yuda 1:9 kama ulivyosema. Ibilisi ni mshtaki wetu.
Sawa kabisa.
Ibilisi anajaribu kulinganisha dhambi yake na ya Musa. Nakumbuka hata wakati wa Ayubu, Ibilisi amekuwa akikusanya mashtaka, anakusanya na taarifa na kwa kama ukiangalia kwa makini sana, yuko makini na ushahidi wake, na anaona hakuna mahali ambapo Musa hapa anatubu, pale ambapo Musa anatwaa nafasi ya Mungu katika fungu ambalo baadaye hapo najua utalisoma baadaye.
Sawa kabisa. Sawa.
Kwa hiyo anaona Musa ametenda dhambi ya kutoa nafasi ya Mungu, Anatenda dhambi ya kutokuwa na imani kama ambavyo alikuwa nayo mbinguni. Amini, kama ambavyo yeye alifanya akiwa malaika mkuu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Isaya 14:14 anasema atainua, atapaa na kuinua kiti chake, atajinua juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho anadhani kwamba Musa ametenda, ana uhakika Musa ametenda dhambi na anajua kabisa kwamba hii dhambi inawezekana isisameheke.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo anazua mjadala upya anazua mjadala upya kwamba sasa kwa nini hii inakuwaje hii? Kwa nini? Na Yesu anatokea anamkemea.
Sawa kabisa. Na hiyo ina maana kwamba kiuhalisia Ibilisi anachokiamini ni kwamba kwa kuwa Musa ametenda dhambi, hivyo basi Musa ni wake.
Naam. Naam. Ni wa kwake.
Na hii pia mahali fulani inathibitishwa ya kwamba sisi kama wanadamu tumetenda dhambi.
Yani kweli.
Ikiwa Rumi ile 3:23 inatuambia ya kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Naam, naam. Wa Mungu. Naam.
Lakini pia katika Isaya 64:6 anasema kwa maana sisi sote tumekuwa wa dhambi, tumekuwa wachafu.
Naam.
Kwa hiyo shetani anatumia hapo hapo kwamba okay, basi huyu ni wa kwangu.
Yeah.
Lakini Yesu anamwambia kwamba Bwana akukemee. Maandiko yanavyosema kwamba Bwana akukemee, kwa maana ya kwamba huyu Musa ni mtu wangu.
Kemee.
Musa licha ya dhambi, lakini bado kifo cha Kristo ambacho kilitabiriwa tangu awali kilikuwa tayari kinafaa kama kafara kwake.
Ni mtu wangu. Kinafaa.
Sasa katika mjadala wa leo, Devi, nafikiri tujikite katika mambo makubwa kama matatu.
Naam, naam.
Jambo la kwanza tuangalie hivi Musa kwa muktadha wa somo la leo, hivi ametenda dhambi gani? Ni nini kikubwa alichokitenda mpaka anaonekana kana kwamba ni mkosaji? Lakini mada ya pili tunatakiwa kujikita katika swali moja. Kifo cha Musa kilikuwa kifo cha namna gani?
Cha namna gani?
Kilikuja kujaje? Lakini mwisho kabisa, ambayo inabeba kichwa cha mjadala wetu, ufufuo wa Musa ulikuwaje au ukoje? Lakini pia inatufundisha nini kwa ufufuo wetu au wa kila mwanadamu ambaye ataonja mauti. Nafikiri kwa kuanza, hebu sema kidogo kuhusu dhambi ya Musa.
Naam.
Musa ametenda nini? Asante, karibu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Tunamzungumzia mtu ambaye ushahidi wa Biblia upo kwamba yupo mbinguni. Mathayo 17:3. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 8 inasema hivi: twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Anapewa maagizo mawili hapa.
Sawa.
Anaambiwa kwamba twaa fimbo, jambo la kwanza au matatu, ukawakusanye makutano ambalo halifanya Musa,
Sawa. Sawa.
lakini ukawaambie mwamba,
Uambie mwamba.
Uambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji, nao utawatokezea maji.
Sawa.
Kwa hiyo aliambiwa kwamba wewe kauambie mwamba. Lakini nini Musa alifanya? Katika fungu la 9, fungu la 10, Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sasa dhambi hiyo ambayo umeniuliza, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Sawa. Jambo la ajabu. Ehe.
Enyi waasi, ina maana Musa anajitoa kwenye ubinadamu, sasa yeye amekuwa mtakatifu na yeye anaweza
Akatoa hukumu.
akatoa hukumu, tuwatokezee maji. Kweli kwamba Musa alikuwa na uwezo wa kuwatokezea maji binadamu dhaifu tu huyu? Kwa hiyo kuna mambo makuu mawili, kuchukua nafasi ya Mungu kunaonekana hapa, lakini pia kutomwamini Mungu, kwamba sasa yeye na Haruni Mungu amemweka pembeni kwamba sisi tunaweza sasa tukawatolea maji.
Sawa kabisa. Mm-hmm. Sawa.
Kwa hiyo kuna mambo makubwa mawili ambayo haswa haswa dhambi aliyoifanya ni kuchukua nafasi ya Mungu na kuwatokeza. Ndio maana tunaona shetani anakatiza kule kwenye Yuda.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ya, hili linaweza likatuambia nini katika maisha yetu?
Mm.
Najaribu kutafakari ya kwamba Musa anapewa maagizo.
Mm. Mm. Mm.
Kweli kuna changamoto ya maji, lakini Musa anapewa maagizo ya kwamba chukua, twaa ile fimbo.
Yeah, ni kweli. Mm. Mm. Mm-hmm.
Ina maana tayari kuna Musa anajaribu kufikiria mahali fulani fimbo ilifanya mambo fulani makubwa, na Mungu anapomwambia twaa ile fimbo ni kama desturi, fimbo alikuwa anatembea nayo, na anapomwambia kwamba uambie mwamba, hilo ni agizo.
Mm. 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 Makubwa. Mm. Desturi. Yeah. Ni agizo.
Kwa Musa, kama ulivyosema, kwanza anakiuka maagizo ya Mungu, lakini la pili anajitwalia nafasi ya Mungu ya kuona kwamba anaweza kufanya pasipo Mungu.
Mm. Anakiuka maagizo. Mm. Mm.
Lakini pia kuna naona kama amekasirika hivi, swali hili ni kama swali
Pana kwa wataalamu wanaosoma lugha kuna hasira ndani ya hii sentence.
Naam, naam, naam.
Na tena ni hasira kali sana.
Yeah.
Kuna jazba na hii jazba chanzo chake ni pale ambapo wana wa Israeli wanamwendea Musa wakimwambia kwamba tunataka maji, tuko zaidi ya 600,000, wanyama wetu au mifugo yetu inataka maji, na sisi wewe umetutoa kule tuko tunakunywa maji, na maana wamesahau.
Mm, mm, mm,
Sasa Musa pia anasahau kuwakumbusha rehema za Mungu, anasahau kwamba Mungu ametoka, ametenda mengi, amenitenda mimi kama Musa, lakini pia kama kundi.
mm. Sawa kabisa. Ametenda mengi
Anasahau, anaruhusu hasira kumtawala.
ambayo ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya.
Devi, nafikiri sijui wewe una hasira.
Mm. Ni kweli, kwa wakati fulani hivi huwa napata hasira.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kila mtu ana hasira, lakini hasira tunawezaje kuitumia kwa usahihi?
Kila mtu ana hasira. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wakati lazima tukemee, kuna wakati lazima tutoe adhabu, lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba tunapaswa tuwe na kiasi, tuwe na kiasi.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Tutoe adhabu. Mm. Mm. Yani kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hii dhambi ya kuwaita wengine waasi kwa jamii yetu ya leo, tunao viongozi wa dini, tuna watu mbalimbali. Hivi kweli kama binadamu unaweza ukamwita mwenzako mwasi?
Mm. Ah.
Hii hapa Musa alijipandisha sana. Nafikiri kama Lucifer mwenyewe alivyojisema akiwa kule juu, alipoingia kuasi,
Eh. Mm.
alijiona ya kwamba anataka kuwa kama Mungu, na ndicho anachokifanya Musa.
Eh. Mm, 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 mm.
Nafikiri kulingana na hii sehemu ya tuliyoigusa, tunapaswa kuelewa mambo nafikiri mawili uliyosisitiza kwamba tutii maagizo ya Mungu, lakini pia tuwe wanyenyekevu.
Naam. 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 Ya Mungu. Naam. Tuwe wanyenyekevu. Mm.
Sasa huyu Musa tunakuta mahali fulani kwamba anakufa.
Mm.
Unaweza ukasema kidogo kuhusu kifo cha Musa, nini kilitokea?
Mm. Mm. Asante sana. Kiukweli Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mm. Yeah.
Kuna mambo makuu matatu tunayaona kama ambavyo uliuliza.
Mm.
Musa anapanda mlimani.
Mm-hmm.
Bwana anamuonyesha nchi yote kutoka Gilead mpaka Soari.
No.
Sasa hii nchi ambayo Bwana anamuonyesha Musa ni Israeli ya zamani.
Mm. Sawa.
Na Israeli ya zamani ukichora mstari kutoka Mediterranean mpaka mto Frati au Euphrates ni maili 400.
Mm. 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 Mm-hmm.
Na ukichora kutoka Mediterranean kuelekea kaskazini kwa portion kidogo cha Lebanon ni maili 140.
Mm.
Kwa hiyo ukifanya mahesabu unapata miles 56,000 ambazo ni sawa na kilomita 90,100 na kitu.
Sawa. Mm. Mm-hmm.
Sasa hili eneo ni kilomita za mraba, hili eneo ni kubwa sana, ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Na hili eneo unaweza ukalifananisha na tuseme mkoa wa Tabora ambao una kilomita za mraba karibu 76,000.
Okay.
Na uchukue mkoa kidogo wa Tanga, karibia mkoa robo tatu na ushee ya eneo la mkoa wa Tanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni eneo kubwa, ni eneo kubwa sana.
Musa aliwezaje kuona lote hilo?
Ah,
Kuna ufunuo ambao haukuwa wa kawaida, kwa sababu hata kwa sasa hivi tukisema sasa tumweke Musa Israeli kwenye mlima mrefu wa pale Israeli, mlima Tabor, una meta karibu 575, bado asingeweza kuona, na Israeli ya sasa ambayo ni ndogo, ambayo ina kilomita za mraba 22 peke yake.
Naam. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na ufunuo ambao sio wa kawaida.
Yeah.
Kuna kama roho ya unabii kuna mazingira ya roho ya unabii yanaanza katika hii space ya muda.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo Musa anapanda katika mlima Moab.
Sawa.
Na sasa alishaambiwa, kumbuka Musa wakati anapanda katika mlima Moab ameshaambiwa na Mungu nini kitatokea.
Mm. Mm. Yep.
Kwa hiyo ameshaonyeshwa hili eneo na anajua baada ya hapa ni kufa, kama ambavyo uliuliza vizuri kabisa.
Mhm. Yeah.
Musa anakufa kweli, anakufa na anakufa kifo cha kawaida kabisa kama inavyoelezewa kwenye Ufunuo 14, 14, 13 kwamba heri wafao katika Bwana.
Mm. Katika Bwana. Sawa kabisa.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo lakini kuna jambo la ajabu sana linatokea.
Mm.
Anazikwa na Mungu.
Mungu mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo watu waliomboleza kama kawaida,
Sijui ni wangapi walishawahi watu kama kawaida kwa siku 30. Sasa
lakini kaburi halionekani.
halionekani, na Biblia inasema kabisa, na hakuna hata kitabu kingine baada ya Biblia kinachoonyesha kwamba kuliwahi kupatikana kaburi la Musa.
Sawa kabisa. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni siri kubwa kati ya kwake na Mungu.
Sawa. Mm. Mm.
Na ndio maana shetani ana katika fungu la Yuda analeta chokochoko kwamba sasa inakuwaje huyu Musa, mwili huu ni wa kwangu mimi.
Mm. Huu mwili. Mm. Mm.
Lakini tunajifunza Musa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu.
Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye anakubali toba.
Sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukashangaa kinachotokea katika Yuda 1:9 kwamba Mikaeli mwenyewe anakwenda kumsimamia, kwamba Musa alifanya mawasiliano na alimjua Mungu bila shaka kabisa, kwa sababu sijui kwako, sijui unaweza ukaonaje, yani unapewa adhabu kabla hujafikia ile adhabu, alafu bado unaambiwa nenda.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa kabisa. Mm. Unanyenyekea, unaenda.
Mtu akishakwambia kuna moto pale
Ya. Musa angeweza kusema kwa kuwa Mungu ameshasema hatutafika nchi ya ahadi, basi kuna haja gani tena ya kupanda huko?
Kuna haja gani?
Yeah. Lakini Musa alikuwa mnyenyekevu.
Alikuwa mnyenyekevu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana, na alimjua Mungu.
Sawa.
Anasema mjue sana Mungu upate amani.
Mm-hmm.
Na Musa kwa amani, japokuwa na upweke mkubwa kwa sababu alitamani kufika, lakini sasa Mungu asingeweza kuacha ipite ile kwa ajili ya faida yetu sisi wengine.
Mm. Sawa. Nafikiri ni jambo la pekee la kujifunza kuhusiana na unyenyekevu wa Musa. Lakini tujaribu kuangalia, kutafakari sehemu ya mwisho ya mjadala wetu kuhusiana na ufufuo wa Musa.
Naam, naam.
Tunaona wazi kwamba hatuoni mahali popote kuna kaburi la Musa, lakini pia najaribu kurudi nyuma na tafakari. Unajua, licha ya kwamba Musa alijikwaa, Musa alianguka mara kadhaa, lakini Musa alikuwa ni mtu wa pekee.
Kabisa, kabisa. Sana.
Tukianza kufuatilia historia yake mpaka anawatoa wale wana wa Israeli kule Misri, wameanza safari. Nafikiri kibinadamu tu ingekuwa ni leo, bado kaburi lake lingebaki, ingekuwa ni changamoto kwa ile jamii.
Ntuge
Unaweza kuta wangeweza kuifanya hata sehemu ya kwenda kuabudu.
hata kuabudia mizimu hii na
Nguvu za giza zingeweza kutawala, lakini bado Mungu anaweka kitu cha pekee. Hebu tu tafakari kidogo ufufuo wa Musa ambalo ndo kichwa chenyewe cha huu mjadala wetu, lakini tuitafsiri pia katika maisha yetu ya sasa. Tunapata nini katika habari ya ufufuo wa Musa?
Ufufuo wa Musa kwanza una msalaba ndani yake.
Yeah. Naam.
Yaani kinachosababisha ule ufufuo utokee ni msalaba kwa Yesu Kristo.
Mm. Naam. Sawa kabisa.
Baada ya hapo sasa, tukio lenyewe la ufufuo ni tukio la tumaini.
Mm. Mm. Naam.
Kwa mfano, kama tungeambiwa kwamba hakuna ufufuo, tusiwe na tumaini lolote la kufufuka, kifo kingekuwa na yani ukifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani tusingekuwa na tumaini. Hakuna tumaini mahala popote katika maandiko kubwa kama hili la kufufuliwa.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo tunaitazamia Yerusalemu ya mbinguni kama ambavyo waliingia katika Yerusalemu ya duniani au Kanani, sisi tunatazamia Yerusalemu ya mbinguni.
Mm. Mm. Yeah.
Ibrania 12:22 nasema tunaitazamia Yerusalemu ya mbinguni, kifo kama
Mm.
Kifo kama kinaonyeshwa kwa Musa si kitu.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunatafakari kwamba tuna tumaini kubwa, tuna furaha ndani yake kumejawa matumaini ambayo hayaelezeki kwa lugha ya kawaida.
Mm. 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 Yeah. Mtazamaji anaweza kujiuliza Musa alifufuliwa lini? Kaburi hatulioni, lakini kwa nini tupewe hiki kichwa cha somo kwamba Musa alifufuliwa? Tunakumbuka katika maandiko habari ya Enoch lakini na Eliya. Hawa tunaambiwa wazi kabisa kwamba walinyakuliwa, hawakuonja mauti.
Walinyakuliwa cha mauti.
Lakini kwa upande wa Musa tunaambiwa huyu alizikwa, lakini mahali pengine panatuambia kwamba Musa yeye alifufuliwa. Hapa Biblia, maandiko matakatifu yanatuonyesha wazi kwamba tayari kuna watu walifufuliwa, na tuna uhakika ya kwamba hata tukifa, kulingana na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 ile 13 yote mpaka 22 inasema, lakini kama hakuna kiama ya wafu, basi Kristo hakufufuka.
Kabisa kuna watu walifufuliwa na tuna uhakika. Kristo alifufuka kabisa kabisa.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Tusingekuwa na tumaini na hiyo imani isingekuwa.
Kwa hiyo nafikiri mpenzi mtazamaji, ni kwamba tunalo tumaini kwa sababu tu Kristo yeye alikufa lakini akafufuka. Na kuonyesha hayo, mimi najaribu kutafakari ya kwamba hii zawadi, mimi naiona kama ni zawadi. Mungu alimheshimu Musa kwa sababu kufika nchi ya ahadi ilikuwa ni jambo moja, lakini kuonja mauti alafu na kupewa promotion ya kwenda mbinguni ni ishu nyingine ya heshima zaidi, kwa sababu Musa angefika nchi ya ahadi, angeishi alafu angekufa kama wengine, angesubiri, yawezekana angesubiri mpaka leo, lakini Mungu mwenyewe anamheshimu Musa na anaamua kumfufua na kumpeleka mbinguni.
Kabisa. Heshima ni jambo lingine. Ni jambo lingine kabisa, heshima zaidi. Angekufa basi labda
Sijui una mchango mwingine wowote katika somo letu tunapokaribia kwenda kuhitimisha. Mambo gani mpenzi mtazamaji angepaswa kuzingatia kutokana na mjadala wetu wa leo?
Nadhani kitu kikubwa tungeepuka kile ambacho Isaya 14:14 inasema, shetani anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Mm. Mm. Sawa. Naam.
Mungu hatavumilia hili.
Mm.
Tunapokuwa tumepewa nafasi ya kumtumikia Mungu, tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tunapaswa kuwa watu wa kusikiliza na tunapaswa kumjua Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama kuna wakati tunajua kabisa kwamba Mungu hapa ananiadhibu, na kweli tunafahamu kwamba hapa Mungu ananiadhibu, tunapaswa kuwa wanyenyekevu na kurejea toba zaidi ili kuepuka huu mtego mkubwa sana ambao ulikuwepo hapa.
Mm. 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 Sawa.
Jambo la pili,
Mm.
tunatumaini.
Naam.
Tunatumaini kama endapo tutaanguka kwenye ule mtego mkubwa wa hasira na kumkosea Mungu, tunaweza tukaomba toba.
Mm. Mm. Mm.
Tusiwe kama Lucifer kwamba tukabishana alafu tukashindwana na Mungu
Mm. Tukashindwa Mungu tukatupwa mbali.
tukatupwa mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatumaini la ufufuo na makubaliano yetu ya Mungu. Mungu ni anatunza siri, anatunza siri na anastaha.
Naam. Mm.
Kwa hiyo tukimwendea tukatubu, tukawa na toba ya dhati kabisa, atatustahi.
Mm. Mm. Amina. Na cha mwisho nafikiri cha kuongeza hapo ni hilo tumaini la ufufuo, kwamba tujapokufa tutakuwa tunaishi, ndivyo maandiko yanavyosema.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi, tuishi maisha ya unyenyekevu, lakini ikitokea tumeanguka, tuwe tayari kurudi msalabani kwa Mwokozi wetu.
Kabisa. Naam.
Lipo tumaini la uzima, lipo tumaini la ufufuo kwa yeyote atakayeamini.
Lipo tumaini kabisa. Kabisa lipo.
Mpenzi mtazamaji, umepata kipindi hiki na mjadala huu maalum kabisa kutokea studio za SAVP hapa Dodoma, na tunakukaribisha uendelee kufuatilia vipindi vya maana namna hii kwa ajili ya maisha yetu siku zote za maisha yako. Mungu akubariki na tuweze kupata ombi tunapohitimisha.
Baba Mungu mpendwa uishie juu mbinguni, asante kwa ulinzi, asante kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa somo hili muhimu kwa maisha yetu ambalo tumeangalia kwamba tumepaswa kuwa wanyenyekevu katika maisha yetu, na tunapoanguka turudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye pekee ndiye anao uwezo wa kuondoa dhambi zetu. Mbariki mpenzi mtazamaji wetu na endelea kumfanikisha katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.